بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa qala Musa ibn al-Mahdi li Ibrahim ibn Salim wa azahu bi ibnihi, na alikuwa amempa pole kuhusu mwanawe, akamwambia asarraka wa huwa baliyatun wa fitnatun, amekufurahisha hali ya kuwa alikuwa ni balaa na fitna. Wa ahzanaka, na amekuhuzunisha, wa huwa salawatun wa rahmatun, hali ya kuwa kisha kuwa ni dua na rehma kwako. Maana yake pale alipozaliwa mtoto ulifurahika naye, hali ya kuwa yule mtoto ni nini? Ni balia tu, ni balaa kwako na ni fitna. Qur'ani imetuambia innama amwalukum wa auladukum fitna. Wa ahzanaka, na akaja kwa kuhuzunisha wewe baada ya yeye kufa huyo mtoto, hali ya kwa nini? Wa huwa salawatun wa rahmatun, hali ya kwa kule kuondoka kwake ni nini? Ni dua na rehma. Wa azza rajulun rajulan faqala, na alimpa mtu pole kumwambia mwenzake, akamwambia alaika bitaqwallahi wasabr, na kuhusia umche Mwenyezi Mungu na uvumilie. Yakhudhu almuhtasibu wa fihi yakhudhu almuhtasibu, katika kule kusubiri ndo anapata yule mwenye kujitolea. Wa ilayhi yarji'u aljazi'u, na kwake ndo anarudi yule mwenye huzni. Wa azza rajulun rajulan faqala inna man kana laka fil akhirati ajran khairun mimman kana laka fid dunya sururan, hakika yale au kile ambacho kitakuwa kwako wewe akhera ni ujira, ni bora kwako kuliko kule kubakia kwake dunia ikawa ni furaha. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu dafana ibnan lahu, Abdullah ibn Umar alimzika mwanawe, wa dhahika inda qabri, akawa anacheka pale kwenye kaburi lake. Faqila lahu atadhaku inda alqabri, je, unacheka hapa kaburini? Qala aradtu an urghima anfa shaitan, nimetaka nimdogeshe yule sheitani aondoke patupu, kwa sababu sheitani anataka ukipata msiba ufanye nini? Ulie, upige makelele, ufanye hivi, lakini badala yake akawa anafanya nini? Anacheka. Ndio maana Imam al-Busiri anasema nini kule kwenye Burda? Wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima wa inhuma mahadhaka nusha fattahimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdal, kitu kilichokuwa bora kilichoasiwa ni nafsi na sheitani, ndio bora kilichofanywa nini? Kilichoasiwa. Wa an ibn Jurayj rahimahullah qala man lam yata'azza inda musibatihi bil ajri wal ihtisabi sala kama taslu al bahaim, yule ambaye hachukui ibra ya hafanyi jitihada ya kuvumilia kwa kupata ujira wal ihtisab na kujitolea, sala kama taslu albahaim, ai maana yake atasahau ule msiba kama anavyosahau nani? Wanyama. Wanyama hawajui, mnyama akifa leo baba yake hata hana habari. Fahamu eh? Wa an Humaid al-A'raj qala ra'aytu Sa'id ibn Jubair rahimahullah yaqul fi ibnihi, anasema nilimuona Sa'id ibn Jubair anasema kuhusu mwanawe, wa nadhara ilayhi, hali yakuwa anamtizama, inni la a'lamu khaira khillatin fika, hakika mimi najua wewe ulikuwa ni rafiki mzuri, bora ya rafiki. Qila ma hiya? Qala yamutu fa ahtasibuhu, anakufa basi nachukua kama ni ujira kwangu. Wa anil Hasan al-Basri rahimahullah anna rajulan jazaa ala waladihi, Kwa mtu alimhuzunikia mwanawe, washaka dhalika ile, akamshtakia. Faqala al-Hasan kana ibnuka yaghibu anka, akamuuliza mwanao alikuwa kuna wakati hayuko mbele yako, hayupo? Akamwambia naam. Qala naam, kanat ghaibatu akthar min hudhuri, anasema ule muda aliokuwa hayuko mbele yangu ulikuwa ni mrefu kuliko muda anayokaa anakaa na mimi. Qala fatrukhu ghaiban, basi fanya kama ndo kasha hayupo tu. Jamaa, fa innahu lam yaghib anka ghaibata al-ajri laka fiha a'zam min hadi, basi hakika huyo hajawahi kukutoweka wewe ukapata ujira kama alivyotoweka sasa hivi. Faqala ya Aba Sa'id hawanta anni, akaambia wewe Aba Saidi umeniwepesishia kwa kuniambia hivyo, umeniwepesishia. Hawanta anni wujdi, umeniwepesishia huzni yangu, ala ibni, shafahamu, juu ya mwanangu. Wa an Maimuna ibn Mahran qala azza rajulun Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu ala ibni Abdul Malik radiyallahu anhu faqala Umar al-amru alladhi nazala bi Abdul Malik amrun kunna na'rifuhu falamma waqa'a lam nunkiruhu. Shafahamu, anasema hili jambo liliompata huyu Abdul Malik ni jambo ambalo tunajua litatokea. Kwa hiyo tulivyotokea hatuwezi kulifanya nini, kulikanusha, ni kawaida. Wa an Bishr ibn Abdullah qala qama Umar ibn Abdul Aziz ala qabri ibn Abdul Malik faqala rahimaka Allah ya bunayya, Mwenyezi Mungu akurahamu. Faqad kunta saran mauludan, hakika ulikuwa ni mwenye furaha, kijana mwenye furaha. Wa baran nasha, na ulikuwa ni kijana mwema mwenye kufanyia wema wazee. Wama uhibbu anni da'autuka, na mimi sikupendelea kuwa nikakuita, faajabtani, ukanitikia. Shafahamu. Kwa hiyo huko ulipo huko basi bakia huko. Wa an Maslamata qala lamma mata Abdul Malik ibn Umar kashafa abuhu an wajhi, alipokufa huyu bwana Abdul Malik, Saidna Umar ibn Abdul Aziz akafungua uso wake. Waqala rahimaka Allahu ya bunayya, Mwenyezi Mungu akurahamu wewe mwanangu. Faqad surirtu bika yawma bushirtu bika, nilifurahika pale ulipozaliwa. Walaqad ammarta masruran bika, na nimekuwa mtu mzima hali ya kufurahika na wewe. Wama anta alayya sa'atan ana fiha, na hukuwa wewe kwa muda niliokuwa nao mie asaru min saati, yenye furaha zaidi kuliko muda wangu huu. Ama wallahi, hakika na hapa kwa Mwenyezi Mungu, in kunta latad'u abaka ila aljanna, kuwa utamulingania utamwombea babako naye ingie wapi? Peponi. Waqala Abu al-Hasan al-Madaini dakhala Umar ibn Abdul Aziz ala ibnihi fi waj'ihi, aliingia Umar ibn Abdul Aziz wakati mwanawe anaumwa. Faqala ya bunayya kaifa tajiduka, uko vipi vipi hali yako? Qala ajiduni fil haqqi, utanikuta mimi kwenye haki. Qala ya bunayya la an takuna fi mizani ahabu ilayya min akuna fi mizanika, ukawa wewe kwenye mizani yangu inapendeza zaidi kuliko mimi nikawa katika mizani yako. Faqala ya abati la an yakuna ma tuhibbu ahabba ilayya min an yakuna ma uhibbu, ewe baba, yakawa yale unayopenda wewe basi yanapendeza zaidi kwangu yakawa kuliko yakawa yale nayotaka mimi unayopenda mimi. Anasema wa an Juwairiyah ibn Asma an ammihi anna ikhwata thalathatan shahidu yawma Tustur fastashhadu fakharajat ummuhum yawman ila suq li ba'd sha'niha fatalaqaha rajulun hadara Tustura فعرفته فسألته عن أمور بنية فقال استشهدوا فقالت مقبلين ومدبرين قال مقبلين قالت الحمد لله نالوا الفوز وحاطوا الذمار بنفسي هم وأبي وأمي. قلت الذمار بكسر ذال معجمة وهم أهل الرجل وغير مما يحق عليه أن يحميه وقولها حاطوا أي حفظوا ورعوا. Aya, anasema hadithi anapokea Juwairia ibn Asma an ammihi inna ikhwatan thalatha, ndugu watatu, shahidu yauma Tustur, walihudhuria vita hivyo, vita vya Tustur. Haya, anasema fastushidu, wakafa wakawa mashahidi katika vita. Fakharajat ummuhum, akatoka mama yao, yauman ila suq, anatembea sokoni, libaadhi shani, kwa mambo yake. Fatalaqaha rajulun, kuna mtu akakutana naye, hadhara Tustur, aliyehudhuria katika vita vya Tustur. Faarafatu fasalatu, akamjua akamuuliza, an umuri bani, kuhusu watoto wake. Faqala stushhidu, wamepata ushahidi.
Faqalat muqbilina au mudbirin, wamepata ushahidi hali ya kuwa wako kule kwenye vita au wanakimbia wanaondoka. Faqala muqbilina, akaambia muqbilin. Qalat alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nalul fauza, wamepata kufaulu. Wa hatu dhimar, na wamehifadhi na wamechunga ile haki ya yule mtu, watu wale jamaa zao. Binafsi hum wa abi wa ummi, akaapa kuwa ni wao, shafahamu, na wamefanya hayo, na hapa kwa baba yangu na mama yangu. Qultu, wanasema Imam Nawawi, adhimar bikasri dhali almu'jama wa hum ahlu rajuli, watu wa yule mtu, wa ghairu nasukwa mimma yahiqu alayhi yahmi, katika wale ambao ni wajibu kuwafanya nini, kuwachunga, kuwahifadhi. Wa qawluha hatu ay hafidhu, wamehifadhi na wamechunga, warau. Wallahu alam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na kitabu chetu cha Udda wa Silah katika masala ya nikahi. Tupo katika nguzo za ndoa. Anasema ar-rukn thani, nguzo ya pili. Kamaliza nguzo ya kwanza ambayo ni sigha, sasa naingia nguzo ya pili. Ashahidani, mashahidi. Nguzo ya pili nini? Mashahidi. Anasema wayushtaratu fihima, na inasharatizwa kwa mashahidi wote wawili, an yakuna balighaini, kwanza wawe wamebaligh, aqilaini, wawe wenye akili. Baligh maana yake sio watoto wadogo, wenye akili maana yake si wenda wazimu. Rajulaini, wawe ni wanaume sio wanawake. Muslimaini, wawe ni Waislamu si makafiri. Fahamu eh? Aliposema rajulaini wanaume, maana yake mwanamke hafai wala khuntha hafai, lazima awe mwanamume. Muslimaini Waislamu. Hurraini waungwana, si watumwa. Adlaini ni adl, sio mafasiki. Samiaini ni wenye kusikia, wasiwe viziwi. Basiraini ni wenye kuona, si vipofu, kwa sababu ukitakiwa utoe ushahidi iwe umesikia, iwe umefanya nini, umeona. Natiqaini, wao wenye kusema, si bubu. Kwa nini? Kwa sababu akishakuwa ni bubu, umeambia haya, elezea, utaelezea kwa ishara. Ishara si kila mtu anafahamu. Kwa ushahidi wako ufanye nini? Haufai. Arifaini bilisani almutaaqidaini, wawe ni wenye kujua lugha ya wale wenye kufunganisha ndoa, manake mume na wali wafahamu ile lugha. Alimaini bilwakala, wawe wanajua ikiwa kuna wakala umepita pale, haithu uqida biha, ikiwa ndoa imefungwa kwa wakala. Mfahamu hapo eh? Wajue wakala, maanake yule anayeozesha yule ni wali au ni wakili, wajue eh?
Rafidaini
Kwani kuna rashideni
baada ya adlaini kuna rafidaini, baada ya adlaini.
baada ya nini? Kuna rashidaini, sio adilaini, rashidaini eh? Wasiwe wale mahjura alayhi, wawe ni rashid. Mfahamu? Ghairu mughaffalaini, wasiwe wenye kughafilika. Mtu mughaffal ni mtu ambaye unaweza kuwa unazungumza naye hapa anakusikiliza, alafu kamuuliza bwana, unajua umezungumza ulisema nini kwani pale? Huyo anaitwa mtu mughaffal, mtu ambaye yuko kwenye ghafla ghafla, hayupo macho. Wa ghairu dhi hirfatin daniatin, na wasiwe ni wenye kazi mbaya, kazi ambazo la yaliqu biha, haiendani na hadhi yake, ai inaharibu murua. Shafahamu? Na hii ni sharti kaweka huyu bwana kwa kumfuatisha al-Imam al-Ardabili katika kitabu cha Al-Anwari, lakini sharti hasa kama alivyoitaja al-Imam an-Nawawi na Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari kuwa asiwe anafanya jambo lenye kuharibu murua, manake awe ni mtu mwenye murua wake. Na murua maana yake ni tabia ya mtu fulani pahala fulani inayoendana na yeye. Ushafahamu bwana? Kwa hiyo mfano imamu wa msikiti ukamwona Mwalimu Abdi njiani, ushafahamu bwana, anatembea na singlendi, murua hiyo, utashangaa kwanza, au sio? Unaweza kusema ndiye siye huyu. Kwa nini? Kwa sababu inaharibu nini? Murua. Kwa hiyo shahidi awe ni mtu mwenye murua wake. Sisi tumefahamu hapo, sio tu okote mtu tu.
Awe ni mtu mwenye murua, mfahamiana. Au kadhi ukamwona anafagia barabara, kufagia barabara ni jambo la kheri, lakini kadhi anafagia barabara utasema utajiuliza kwanza, mshafahamu kwanza, unaweza ukatizama kwanza ndiye, mshafahamu bana. Au Mwalimu Kasim kesho ukamwona amevaa nini anasema zile pensi, anatembea njiani, si utajiuliza mara mbili kwanza. Unaweza ukampeleka hospitali sasa ukaona lazima huyu maalim kidogo zisharuka, hebu tumwahishe kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio murua. Kwa hiyo tumefahamu maana ya murua. Murua ni tabia fulani anayotakiwa awe nayo mtu fulani katika wakati, pahala na wakati wake. Kwa hiyo talibul ilmu vile vile ana murua wake. Ushafahamu bana? Kama mimi nimeingia siku moja hapa msikitini, nimemwona Hashim kavaa singlendi hajavaa kofia. Nilifikiri mwizi kwa sababu sijawahi kumwona bila kofia. Ushafahamu bwana? Na swali pale naona ghafla mtu katoka hivyo, nikashtuka kwanza kwa sababu sijawahi kumwona bila kofia. Mshafahamu bwana? Au Othmani huyu sijawahi kumwona bila kofia. Kwa hiyo nikimwona bila kofia maana yake nini? Nitashtuka, taona vipi? Mshafahamu? Ndo murua. Tumefahamiana eh? Hiyo ndo maana ya nini? Maana ya murua. Au mathalan ukamkuta mtu anashughulika na ilmu, au mimi mfano mathalan ndo nasomesha darasa hapa, alafu kaniona nimeenda kwenye mpira, nimekaa naangalia mpira, watu wanashangalia mpira, sio murua. Mshafahamu bwana? Anasema wayanaqidu biman yahfadhu hala alaqdi wayansa an qurbin, lakini vile vile aqdi nasihi kwa ushahidi wa mtu ambaye anahifadhi, anahifadhi pale wakati imetokea tukio anahifadhi, lakini mara anasahau, inaswihi. Shafahamu eh? Wa bil muhrimi, na yule aliyekuwa amehirimia. Mshafahamu bana? Muhrim, mtu aliyohirimia eh? Muhrim anafaa kuwa shahidi, lakini hafai kuwa mume wala wali wala mke, lakini anafaa kuwa nini? Shahidi. Wal aula an la yahdhur, mshafahamu bana, na bora asihudhurie, maana yake asishuhudie ikiwa yeye ni muhrim. Wa yanaqidu bi asammin yasma'u inda raf'i sauti, na ndoa itaswihi kwa mtu ambaye ni kiziwi, lakini anasikia tukipiga ukelele. Mtu asikii sawa sawa, mpaka utoe sauti, nimekuozesha ndo anasikia, lakini ukisema nimekuozesha hasikii. Kwa hiyo utoe sauti asikie. Umefahamiana eh? Ndio inavyotakiwa wakati wa kuozesha, unatakiwa utoe sauti. Watu wengi pale wakati wa kuozesha, hasa wale yule wali na mume, mara nyingi wanakuwa kwenye hali fulani ya woga woga, hata vile anavyosema kama anaogopa ogopa, unatakiwa changamke. Wali atoe sauti, nimekuozesha binti yangu kwa mahari kadhaa, na yule mume aseme nimekubali kumuoa kwa mahari kadhaa. Mshafahamu hapo? Maana kama Hadhramoti kule ndoa ukihudhuria unaweza kukimbia, ndio anasema maalim, mara utaonekana chizi, maana yule anayeozesha yule, wale mashehe wale wanatoa sauti kubwa kweli kweli, maiki ipo lakini naye anatoa sauti kubwa isikike, yule anayeshuhudia ashuhudie, mfahamu bwana, asikie vizuri. Maana inaweza kwa wewe unayeozesha hujui kama yule shahidi sikio lake zito, hujui. Ushafahamu hapo? Wa bimasturai al-adala, na wale waliostirika adli yao, ushafahamu, ambao sio mafasik. Masturai adala ni wale watu ambao hakupatikana mtu wa kuwatia kwenye ufasik. Hawa wanaitwa sisi sote sisi tuna nani? Mastura ila adala, kwa sababu sisi tunafanya maasi na maasi tunayofanya inatupeleka kuwa nani? Mafasik. Lakini kwa sababu hakuna mtu anashuhudia yale maasi yetu, sisi tunaitwa nani? Mastura ya adala. Na ndio maana Imam An-Nawawi na wengineo wamesema ikiwa yule wali ni fasik, anayeoa fasik, waliokuwepo wote mafasik, haina haja wali kupeleka mbali, aozeshe yule yule. Hata yule kadhi fasik, bora aozeshe yule yule wali, maadamu wote mafasik.
Umefahamu? Ndio zama zetu hizi. Sisi 90% tuliokuwa hapa zote ni masturai adala, tumestirika tu, kwa sababu watu hawajui yale makosa yetu, hawajui yale maasi yetu. Kwa hiyo tunaonekana kama watu wema, kumbe tuna maasi. Hata ibilisi ana afadhali. Sawa hapo. Kwa hiyo masturai adala, aqdi nasihi. Wala yajibu albahth an aladalati albatina, wala si wajib kutafuta tena ule adli wa ndani tena tukaanza kumchunguza mtu kwanza kujua, je, huyu bwana hafanyi maasi, anaswali huyu, haina haja. Akishakwambia mtu mie bwana, maadamu hatujapata mtu wa kumfanya fasik, huyu ni masturi ya adala, anafaa. Mfahamiana hapo, anafaa huyu. Wala yanaqidu bimasturai alislam walhurriya, lakini ndoa haiswihi kwa ushahidi wa waliostirika Uislamu wao. Maanake hatujui ni Muislamu au si Muislamu, pale haiswihi. Lakini hatujui kama ni adil au fasik, hamna neno. Lakini ikiwa hatujui kwa ni Muislamu au si Muislamu, hafai. Au ni muungwana au ni mtumwa, haifai. Bian yakuna bimawdhi'in, akawepo pahala yakhtalitu fihi almuslimuna walkuffar, wamechanganyika Waislamu na makafiri, wal abid wal ahrar, na watumwa na waliokuwa waungwana. La ghalib, hakuna aliyowazidi wenzake, maanake haijulikani. Ingekuwa Waislamu ni wengi, hatuna haja, hata kama atakuwa masturi alislam anafaa, kwa sababu maadamu Waislamu wengi na yule ni nani? Muislamu. Lakini pahala ambapo wamechanganyika Waislamu na makafiri, hatuwezi kuwatofautisha. Mshawa hapo mtu alikuwa masturi alislam hafai. Ushafahamu? Lazima adhihirishe Uislamu wake. Unafahamu? Wayaktafi biqaulihi ana muslimun, na itatosheleza mtu ambaye amestirika Uislamu wake akasema mimi Muislamu. Hatuna haja kumuuliza wewe unaswali wewe? Akisema mimi Muislamu basi anafaa kuwa shahidi. Wala yaktaf wala yuktafa, wala itoshelezi biqaulihi ana hurun, akasema mie muungwana. Lazima tupate uthibitisho. Walau akhbara adlun bifisqi almasturi zala satru, na lau akatolea habari mtu aliyokuwa ni adl, mtu ambaye si fasik, akatolea habari kwa bwana huyu nyewe mmemchagua ni shahidi, huyu bwana ni fasik huyu, zala satru, ile stara inaondoka, hawi tena masturi aladala huyu, huyu tayari anakuwa nani? Fasik. Kwa sababu masturi aladala ni yule ambaye hakutokea mtu kumtia kwenye nini? Ufasiki. Si tumefahamiana? Kwa hiyo mathalan umechaguliwa kwa shahidi akatokea mtu ambaye yeye mwenyewe ni adil, usije kwa naye mtu mwenyewe ni fasik, awe ni adil alafu aseme bwana huyu nyewe mmemchagua kuwa shahidi, huyu bwana fasik, huyu bwana mlevi, huyu bwana anafanya hivi, huyu tayari ile satri inafanya nini? Inaondoka. Walau bana kaunu shahidi fasiqan, na lau ikidhihiri kuwa yule shahidi ni fasik au abdan au ni mtumwa, lam yasiha nikah, ndoa haifanyi nini? Haiswihi. Ushaozesha, kashuhudia, kisha tukapata habari bwana we, kumbe yule shahidi aliyoshuhudia ni nani? Fasiki. Maana yake nini? Ndoa haifanyi nini? Haiswihi, habari imekwisha. Naam.
Kwa nini huyu mtumwa akapeishwa kabla ya kama si binadamu?
Kwa sababu ndivyo ambavyo anaamiliwa na watu wakati ule. Kitarehe mtumwa alikuwa hana nafasi yote, amekuja kupata nafasi katika Uislamu, na Uislamu umemtetea sana mtumwa hata katika adhabu. Mtu ambaye ni muungwana akizini anapigwa bakora ngapi? 100. Mtumwa anapigwa 50. Sio upendeleo huo? Upo hapo. Katika sheria Uislamu ndio dini pekee iliyoeleza haki za mtumwa na nafasi ya mtumwa.
Na kwa ukiwa na mtumwa anakuwa kadha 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 mpaka mwisho. Mfahamiana hapo? Na Uislamu ndo dini pekee ambayo iliyofanya jitihada kubwa ya kuondosha utumwa, kwa sababu kwenye Uislamu yale makosa yote wanayofanya makubwa, kafara ya kwanza ni kuacha huru mtumwa. Mfahamu hapo? Ndio hivyo habari yake. Haya, anasema wala yushtaratu, wala si sharti ihdaru shahidaini. Shafahamu bana, kuwahudhurisha, kuwataka wahudhurie wale mashahidi. Shafahamu bana, kwa sababu wao baadhi ya ulama wanasema kuhudhuria mashahidi sio wajibu, ni nini? Sunna. Muhimu mashahidi wajue kwa ndoa imefanya nini, imefungwa basi. Kwa hiyo shahidi akishakuwa anajua mume, anamjua mke, anamjua wali na anajua kwa kuna akdi, shatosha. Ushafahamu? Hii ni kauli. Sema mu'tamad wanatakiwa wawepo. Bal law hadhara bi anfusihim, lau wakahudhuria wenyewe bila kuitwa. Ushafahamu? Wasamia al-ijab wal qabul, na wakasikia kule kuozeshwa na kukubali. Saha, ndoa imeswihi. Sawaun samia dhikra sadaqi am la, hukumu ni moja ikiwa wamesikia kutajwa mahari au hawakusikia kutajwa mahari. Fahamu hapa eh? Hii ni masala ya khilafu. Anasema wayanaqidu nikahu biibnai zaujaini, na ndoa inaswihi kwa kushuhudia watoto wa mume na mke. Manake kuna mwanamme tayari alikuwa naye mtoto na yuko mwanamke alikuwa naye tayari mtoto, alafu akataka kuoana hawa mwanamme huyu na mwanamke huyu, yafaa wale watoto wao, mtoto wa huyu na mtoto wa huyu ndo akawa nani? Mashahidi. Inafaa. Mfahamu hapo, inafaa. Wa aduwaihima, na maadui wao pia, adui yako pia anafaa kuwa shahidi wako katika ndoa. Wayanbaghi, na inatakikana an la yaqida nikahu, asifunge ndoa biman wajaba alayhi fardhu lhaji wal umrati. Mshafahamu bana, kwa yule ambaye imemwajibikia nini hija na umra, walam yuaddihima, na hakutekeleza. Kwa nini? Kwa sababu yule akifa anakuwa nani? Fasiki. Mtu ambaye imemwajibikia hija au umra, uwezo anao, hakuenda, usimchukue katika akdi yako akawa ni shahidi wako, kwa sababu yule akija akafa inaonekana kwa amekufa nani? Fasiki, kwa alikuwa fasiki kabla ya kufa. Kwa hiyo ufasik wa kuacha hija na umra wakati wake ni wakati gani? Akishakufa tunamhesabia kabla ya kufa. Kwa nini? Muda yuko hai, ule wajibu unafanya nini? Unaendelea. Tofauti swala. Swala ukiacha magharibi, ufasiki wako utaanza wakati wa isha ukiisha. Kwa hujaswali magharibi, ikifika alfajiri hujaswali, tayari tunakuhukumu wewe nani? Fasik. Lakini hija na umra, kwa sababu muda wake uko kwenye umri, time yoyote pale atakapokufa tutamhukumu kwa kabla ya kufa alikuwa nani? Fasiki. Watahammuli shahada fi nikahi fardhun ala alkifaya, na anasema kule kuubeba ule ushahidi katika ndoa nini? Fardhu kifaya. Kwa maana yake akifanya watu wengine inatosheleza, sio lazima nyote tena mkawa mashahidi. Maana kuna wakati wale wanaoozesha ndo mbwembe za wale waozeshaji nao. Haya, anaambia yule mume, haya washuhudia wote wale, bwana sasa hajaja kushuhudia bwana, nimekuja kula halua. Unafahamu bwana, shahada nini? Fardhu kifaya. Sasa wako mashahidi tena, sisi wa nini? Pale ambapo hakuna mashahidi, hapo tena tatizo. Sisi tumefahamu hapo. Sasa atasema yule shekhe, washuhudishe wote wale. Kama unajuana yule shekhe, anamwambia samahani bwana, mimi simo. Ushafahamu bwana, mimi sisabiki. Sasa zile zinakuwa ni mbwembwe mbwembe za wale wanaozesha, kwa sababu baadaye kuna senti anapata. Sasa ikiwa hajafanya mbwembe kama zile, inaonekana bwana wewe ndoa yako kavukavu tu bwana. Wanapenda watu wale wenye mashughuli hupenda watu kama hawa. Ikawa kuna mbwembe kidogo, khutba ikawa refu kidogo, ikawa kuna katiatia vitu yani nini, tunapoteza muda tu shekhe. Yule mume hana hata habari, hakuna mume hata mmoja asikiliza khutba. Kaja pale kwenye ndoa alafu eti asikiliza khutba. Arkanul khutba zimetimia, hata kama uwe shekhe.
Uthmani harusi yake eti amsikilize shekhe hapa, alhamdulillah kaipata, kaleta wasia vita subutu, akili yake haipo sasa pale, yeye anasubiri aambiwe aseme kabiltu, mchezo umekwisha. Yale ya mwanzo. Sasa wale mashekhe wale wanataka tena kwa masharti sijui ya nini yote bwana, wewe fanya mambo sahala, yasiru wala tuasiru, wepesisha mambo, nguzo zimetimia, ozesha watu waondoke zao. Waman tuliba minhu tahammulu fihi, na mtu ambaye katakiwa abebe shahada katika ndoa, wajaba alayhi alijaba ila tahammuli, itamwajibikia kufanya nini? Kuitikia. Lazima umeambiwa bwana, wewe unatakiwa uwe shahidi, usikatae. Ushafahamu eh? Wallahu alam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع ذي القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.